Raia wa Poland aitwaye Damian Sankowiski anashikiliwa kwa tuhuma za kumiliki shamba la dawa za kulevya aina ya bangi mkoani Kilimanjaro. Taarifa zinasema raia huyo ambaye amesajiliwa kama mwekezaji mwenye lengo la kujenga hoteli ya kitalii amekamatwa nyumbani kwake eneo la Himo nje kidogo ya Manispaa ya Moshi. Naibu Kamishna Jenerali wa Tume ya Kudhibiti Dawa za Kulevya James Kaji amesema pamoja na tuhuma za kuendesha kilimo cha bangi, mtuhumiwa huyo amekuwa akisindika mazao yatokanayo na kilimo hicho haramu na kusafirisha nje ya nchi. Pia amedai kuwa mtuhumiwa huyo alipokamatwa na maafisa wa tume hiyo alijaribu kuwashawishi kuwapa rushwa shilingi milioni 10 na ahadi ya kuwatumia milioni 40 kila mwezi. Mtuhumiwa huyo kwa sasa anahojiwa na maafisa wa Tume ya Kudhibiti Dawa za Kulevya nchini wakishirikiana na polisi mkoani Kilimanjaro na anatarajiwa kufikishwa mahakamani muda wowote baada ya uchunguzi kukamilika.